Kabisa.
Nisamehe kabisa sikii wewe.
Hamna kumsamehe, kazoea huyo.
Nikusamehe kisa nini? Nikusamehe nini? Eh? Kwa nini usikii? Wewe mimi nitakunyonga wewe.
Tabu.
Eh? Kwa nini wewe ukisikia nilichokuambia kusoma utasoma wewe?
Kabisa kabisa.
Na kuza kusoma utasoma wewe? Eh?
Mama huyo simsamehe leo, huyo muweke.
Wewe utasoma wewe. Wewe unataka nini?
Nimekaa hapo nje ya dirisha nasikia mtu vishindo vishindo tu, mshindo mshindo, kama mtu kakabwa na jini si jini, roboti si roboti. Kwani kuna nini?
Hivi mwanaume, utaacha lini tabia yako ya umbea? Heni.
Kwani mtu kuuliza hivyo ndio umbea? Mtu si unauliza hivyo unataka kujua umbea umetoka wapi sasa?
Hebu nenda getini huko. Umbea tu. Alafu wewe ipo siku yako wewe. Utakuja kukata hiki kifua chako hiki. Nyang'ao.
Mama! Mama, mama!
Hey. Kuna nini?
Mboga imedokolewa.
Eh?
Mboga imedokolewa.
Nani amedokoa mboga?
Mimi hata simjui.
Huyu atakuwa Jamila. Lazima atakuwa Jamila.
Yaani mama kama mtabiri vile.
Utabiri wangu uko wapi?
Jamila alivyokuwa yupo na tabia ya udokozi kwetu ilikuwa yupo nayo.
Hebu twende. Leo ndo atakaponitambua kama mimi ni nani. Kwa sababu siku zote namchezea chezea tu. Sasa leo wewe, kwani umedokoa mboga? Kwa nini umedokoa mboga? Kwa nini umedokoa mboga?
Huyu kadokoa mama.
Kwa nini umedokoa mboga? Nani aliyedokoa? Kwa nini unadokoa mboga? Kwa nini wewe unanilazimisha mimi kufanya vitu ambavyo sivitaki?
Mama huyu kadokoa huyu.
Kwa nini unaiba mboga?
Yaani mama wewe mpige huyo.
Kwa nini unaiba mboga? Kwa nini unaiba mboga? Kwa nini unaiba mboga? Kwa nini unadokoa?
Yaani huyu ana tabia mbaya, anadokoa nyama huyu.
Nani alikufunza tabia kudokoa? Kwa nini unadokoa?
Mpige huyo mama.
Kwa nini unadokoa?
Yaani huyo leo simsamehe.
Eh? Kwa nini unadokoa?
Huyu kazoea huyu.
Kwa nini wewe usikii wewe? Kwa nini? Kwa nini usikii? Hebu unakaa kwenye kiti changu kwanza wewe.
Mama, dawa ya mdokozi hapa, umchome moto mkono.
Kwa nini unadokoa mboga? Eh? Aliyedokoa nani kama sio wewe? Hiyo tabia humu ndani haikuwepo.
Ndiyo kabisa. Mchome moto mkono yake.
Eh? Hiyo tabia haikuwepo. Wewe ndio umeanzisha tabia ya kudokoa mboga. Eh? Usiniangalie usoni mimi nasikia kichefuchefu, nasikia kichefuchefu.
Kadokoa huyu.
Angalia huko. Simama. Piga magoti chini. Piga magoti. Kwani wewe unanifanya niwe gaidi? Eh?
Kadokoa huyu.
Kwani unanifanya niwe gaidi? Sasa nakwambiaje? Baba yako akirudi nitamwambia humu ndani sikutaki kwa sababu ya tabia zako za nini za udokozi. Na leo shoga huli. Kwa sababu tayari cha kwako umeshakula wewe. Liangalia basi linalia afu ukileta liko kimya hii lilivyo sugu basi. Usugu wa mtaani unaniletea hapa nyumbani kwangu mimi. Hebu ondoka, ondoka sije kuharibu pesa. Ondoka. Ondoka. Bavu wewe. Na bado. Bado.
Hii hela mnaenda kugawana kila mtu shilingi 5,000 5,000. Sijui nimpe yule.
Nipe mimi, mimi ndo mkubwa.
Wewe zurumati, tatizo la mdhulumu mwenzio. Kila siku anakuja hapa analia.
Sasa huyu ukimwambia chukua hela yako hataki. Mimi nakula yote.
Sasa nakwambiaje, ukienda kumdhulumu hii utaniambia. Akikudhulumu njoo niambie.
Asante mama.
Nagawana nusu nusu hapa.
Sawa.
Haya, masomo mema eh. Na nataka hapa patakate kama kawaida yangu, nikija sura yangu niione hapa. Pangae kweli kweli. Unakiona hicho kitanda? Unapoongea na mimi usinifanyie. Una mdomo wewe. Unakiona hicho kitanda?
Ndiyo.
Sasa hicho kitanda nataka ukitandike vizuri sana mpaka mimi nirizike. Na ukimaliza hapa, nenda kwenye chumba cha kina Zubeda, katandike, kafegie na nitakuja kukagua. Ole sasa. Nikute hujafanya vizuri. Sawa?
Sawa mama.
Eh? Shika adabu yako tena uing'ang'anie. Mama yako mimi? Sema sawa bosi.
Ndiyo bosi.
Na ukishamaliza kule, utanikuta hapo chini. Uje unifanyie massage miguu yangu. Tumeelewana?
Sawa bosi. Na shule je?
Nini?
Nitachelewa shule.
Tunabishana eh?
Hapana.
Oh, sasa kama tunabishana naomba fanya kama nilivyokueleza. Kaza mikono. Alafu kwa nini umeniwekea maji yasiyokuwa ya vuguvugu sana?
Samahani.
Kwa hiyo umefanya kusudi ili niombe samahani.
Hapana.
Rudia tena uone. Hello darling.
Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Vipi Jamila, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kwa nini umeniuliza kuhusu yeye?
Ah, nimeota tu ametoroka nyumbani.
Yupo ameenda shule.
Aha.
Okay, basi vema.
Nitakupigia wakati mwingine maanake natoka naenda kwenye mambo yangu sasa hivi.
Haya, asante baby.
Okay.
Okay. Wewe unaangalia nini? Unaangalia nini? Alafu leo mwisho kuniletea maji yasiyokuwa ya vuguvugu sana, umesikia?
Kwenda wapi?
Shule.
Toka lini chokoraa kaenda shule? Subiri zijengwe shule za machokoraa, utaenda shuleni. Hebu chukua dishi nipeleke huko. Upesi. Shule shule. Kwenda kuchora vipanya tu huko. Mganga, mimi nimekuja. Nimekuja kwako, mimi nina shida. Na shida yangu mimi hasa iliyonileta hapa mume wangu. Mimi nataka lengo langu mume wangu awe chini ya himaya yangu, yaani nimmiliki, asifurukute. Chochote ninachomwambia mimi basi ndio cha kufanya. Nisichoongea mimi yeye akifanya. Sijui inawezekana.
Mimi ndo mganga kisegesege. Hakuna linaloshindikana hapa. Ayu. Ena wakagone oshe, wakagone oshe, wakina maiza wote wakina kai oshe. Wakina makata, wakina maimuna oshe na wakagone. Hakuna linaloshindikana.
Nafurahi kusikia hivyo. Lingine, mume wangu huyu huyu kaniletea mtoto mle ndani. Anampenda mwisho, alikomuokota mimi sijui. Sasa ninachotaka mimi yule mtoto awe mjakazi wangu. Anifanyie kazi mimi nimtumikishe jinsi ninavyotaka mie. Na mume wangu asitie neno hata hili moja. Na sana sana anisifie kabisa. Tena aseme mke wangu unamlea vizuri mtoto, unampa malezi mazuri. Hilo nalo vipi mganga?
Mume anaitwa nani? Na huyo mtoto anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Jabiri Yusuf na huyu mtoto anaitwa Jamila. Mbona unacheka sana mganga, kulikoni?
Huyo Jamila ni mtoto wa mumeo Mr. Jabiri.
Eh? Emu. Mtoto wa mume wangu mimi?
Mr. Jabiri.
Kivipi?
Oshe wakagone, oshe wakagone, wani mabiku biku oshe, nakagone iwe, oshe wakagone iwe. Not jeta jeta pa fructo nde nyumbi bombi. Ichika sampara kuna biri kizidi na mbele. Hapo mwanzo awali Mr. Jabiri alikuwa hapa na mke. Mr. Jabiri alikuwa na mke.
Hilo nalielewa kwa sababu alishawahi kuniambia. Kichwa eh.
Alishakueleza eh?
Sasa labda wewe nielezee kirefu zaidi kama unajua.
Mke wa Mr. Jabiri alikuwa hazai, hashiki ujauzito. Wakakaa wakajadiliana Mr. Jabiri na mke wake. Mke wa Mr. Jabiri akaona ili ndoa yake isiharibike, ili waendelee kupendana na kupetipeti. Akamwambia mumewe atembee na kijakazi wao wa ndani. Mr. Jabiri alikaa, ili swala liliona ni gumu sana kwa upande wake, aliona gumu sana, aliona gumu sana, lakini mwisho siku aliweza kutekeleza.
Alafu ikawaje?
Baada ya hapo Mr. Jabiri akasafiri. Wakati wa kurudi nyumbani amkuti kijakazi pale ndani. Mr. Jabiri akauliza, yuko wapi kijakazi wetu? Mwanamke kajibu nyodo, kajibu nyodo kwa wivu wa siku moja tu alotenda Mr. Jabiri nyuma. Mr. Jabiri kwa uamuzi wake na akamfukuza mke wake, ila mwanamke aliongea maneno machache sana kwa Mr. Jabiri. Alimwambia, utahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, huwezi pata mtoto kama mimi nisivyokuwa na mtoto.
Lakini sasa wewe unaniambia kwamba mke wake alimwambia maneno kama hayo, utatembea huku na huku na huku utopata mtoto. Sasa huyu Jamila alimtoa wapi?
Ile siku hii moja tu Mr. Jabiri alotembea na kijakazi ndio siku aliyepata ujauzito na ndio chanzo cha mtoto wake huyu. Sio, umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Sasa mume wangu ajui kama yule mtoto wake anampenda sana. Sasa atakapojua kwamba ni damu yake itakuwaje? Mimi nataka pia asijue kwamba yule mtoto ni wa kwake. Utanisaidiaje hilo nalo?
Imagine ya you imagine, imagine ya you yeah, imagine ya you yeah, imagine ya you yeah, imagine ya you yeah, imagine. Swala dogo sana kwangu kisegesege. Not je not janta fafluti au ni swala dogo sana. Nitakupa dawa, nitakupa dawa. Unamwamcha Jamila, unamchukua Jamila akachimbe shimo kwenye pembe ya nyumba yako. Baada ya hapo unaomba Jamila aondoke. Unaifukia ile dawa na kunuiza mambo yako yote unaotaka wewe. Mr. Jabiri anakuwa chini ya nyayo zako. Yule Jamila utamfanya kama mdoli unavyotaka.
Mganga, asante. Haya, tiba hii yote unaonifanyia mimi, malipo yake kiasi gani sasa?
Hii tiba malipo yake ni 100,000 tu. Hili zinakupa. Chukua, usiogope. Unaogopa dawa kitu utakufanikiwa. Hiyo ndio ile nakwambia utaichimbia. Wa kwanza wako kuchimba shimo ni Jamila. Nitakupa nyingine ya kuoga. Yayu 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 majini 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 yayu. Hii dawa unaoga. Hata kama Mr. Jabir kujua. Umenielewa sio?
Sasa mimi naomba niruhusu niondoke.
Karibu tena. Oshana kagonewe, kina maisha oshe kagonewe, na maisha oshe kagonewe, na maisha oshe kagonewe, na shemka oshe kagone. Weka kwenye mzimu. Weka kwenye mzimu, usiogope. Weka kwenye mzimu. Huo mzimu unaofanya wewe unaenda kufanikiwa.
Sasa mimi naomba niruhusu niondoke.
Karibu tena.
Wewe jina lako nani kwanza?
Be.
Alafu kila swali ninalokuuliza wewe unanijibu, umesikia? Wewe unaitwa nani?
Sawa. Jamila.
Jamila. Jamila Chokora. Sasa unapoona hapa? Unapoona hapa?
Ndio.
Nataka uchimbe shimo liwe duara, zuri, refu. Umenielewa? Alafu pana kidogo. Hapo. Uchimbe vizuri. Endelea kuchimba mpaka lifike chini kabisa huko. Alafu ukishamaliza kuchimba utakuja kunita, mimi naenda kwanza ndani. Umesikia?
Sawa.
Hello my husband, habari yako?
Nzuri, vipi hali yako?
Mimi sijambo, namshukuru Mungu, ila nimekumisi.
Aya, hata mimi nimekumisi pia. Vipi na watoto hawajambo?
Watoto wazima kaa chuma cha pua wamekwenda tuition.
Aha, basi sawa, wakirudi tuition naomba kuongea nao.
Usijali mpenzi wangu, nitakupigia utaongea nao.
Asante sana, shukran.
Haya, asante, bye.
Mama, si ulisema Jumamosi utatupeleka mbuga za wanyama?
Amsahau tu. Nitapeleka, mtaenda kuona simba, chatu, swala, tembo.
Mama, Jamila naye anaenda? Jamila naye anaenda?
Aende wapi? Atabaki hapa, atakuwa anafanya usafi na kutupikia chakula.
Afadhali, maana siwezi kuongoza na mtu chakula.
Wewe una vituko wewe.
Mama, nishamaliza.
Sasa kama umemaliza mimi nifanyeje?
Chakula changu kwa
Jamila, leo huna chakula, leo unashinda na njaa, chakula kimeisha. Hebu toka hapa, hamna chakula hapa. Toka.
Afadhali ananuka huyo.
Mtana utafikiri gari la kunyonya mavi.
Hivi nimemkosea nini huyu mama mpaka ananifanyia hivi? Au anataka niondoke ili nikose yeye atakayenisaidia baadaye? Sasa siondoki, nipo tayari kufia hapa kuliko kurudi mtaani.
Jamila, Mabosi wako tumeshakula kula, nenda ukatoe vyombo.
Abe. Sawa.
Alafu Jamila sikia. Ukitaka kubaki katika nyumba hii ni lazima ukubali kuwa mtumishi. Vinginevyo ukiona inakushinda ni bora ufungashe urudi huko mtaani ulikotoka.
Ni bora kuwa mtumishi wa humu ndani kuliko kurudi mtaani.
Eh?
Ni bora kuwa mtumishi wa humu ndani.
Safi sana. Hongera. Hongera. Ah, Mungu anipe nini mie?
Hii pete ni nzuri, lakini ina kutu. Ngoja nisugue, inaweza kung'aa.
Umeniitia nini?
Mimi sijakuita.
Kwa nini unasugua pete?
Nilitaka ing'ae.
Kitendo cha kusugua pete ni sawa na kuniita. Haya, eleza shida yako.
Naweza kukuuliza swali?
Ndio, uliza swali lolote na utapata jibu lake.
Wewe ni nani?
Mimi ndio mmiliki halali wa hiyo pete.
Kama pete yako basi chukua.
Hapana, hii ni zawadi yako. Nimekupa ili iweze kusaidia.
Asante.
Ukiwa na shida yoyote, kisugua taratibu na kuomba, itakupa kila kitu hapo hapo. Ila tu huwezi kuomba kumfufua mtu aliyekufa. Cha msingi ni kuheshimu wazazi wako, walimu wako na kuwa na heshima. Sawa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Hakikisha kwamba ili watu wabaya wasije wakainyang'anya.
Hivi nilichoshuhudia ni ndoto au kweli? Hebu ngoja nijaribu kusugua kuomba chakula. Toka asubuhi mpaka sasa hivi sijakula chochote. Pete, naomba chai, chapati na maandazi. Toka jana sijala.
Wewe unataka kwenda shule? Sasa sheria ya wewe kwenda shule mundani ni hii. Kwanza hizi nguo zifue. Tena uzifue zitakate. Unifanyie usafi hapa, upange kila kitu kuanzia hapa mpaka jikoni mpaka ndani, udeki. Unipikie chai uniwekee pale iwe safi. Unaiona ile gari? Ile gari nataka uisafishe ing'ae mpaka mimi nikienda pale sura yangu niwe naiona hivi. Alafu maua yangu yameanza kunyauka. Naomba uanze kumwagilia kuanzia hapa kuzunguka nyumba nzima mpaka kule. Ukishamaliza hapo, wewe sasa njia ya shuleni utaiona. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kazi zote ulizoniagiza.
Mimi naingia ndani, nikirudi nikute umefanya kazi zote alizoniagiza mama ili niwahi shule.
Leo nimemkomesha sana Jamila. Yaani akishamaliza ile manguo, sijui kama atapata muda wa kwenda shule. Nina imani itakuwa imeshafika saa 6 mchana. Na kesho mtindo ni ule ule. Namundikia miji nguo, iwe michafu, iwe misafi, alimradi tu nihakikishe apate muda wa kwenda shule. Chokorato kalini akasoma.
Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Kulia.
Ingia ndani.
Mama, nimeshamaliza kazi zote, twende ukakague.
Tunataniana siku hizi.
Hapana.
Wewe umemaliza kazi zote nilizokupa mimi, wewe umekuwa robot wewe. Umezifanya fanyaje?
Nimefanya kwa haraka ili niweze kwenda shule.
Wewe ukinisumbua mimi nitoke hapa niende huko nje afu nikakute sivyo. Nafsi yako halali yangu. Twende huko. Wewe Matafa. Matafa. Hebu njoo.
Mama.
Hivi wewe ni nani aliyekuruhusu kumsaidia kazi Jamila?
Kazi?
Ndiyo. Jamila nimempa kazi ya kuosha vyombo, Jamila nimempa kazi ya kufua nguo, ya kuosha gari, ya kumwagilia maua. Lakini katika dakika 10 Jamila kazi zote ameshazimaliza. Ni nani aliyemsaidia kama sio wewe na kielele chako? Hii nini? Alafu sikiliza. Usipobadilisha mwenendo wako, nitakufukuza kazi kama nilivyomfukuza mwenzio Sara. Ndio utakapojua mimi ni nani.
Nini?
Ndio nimeshasema.
Unasema nini?
Hivyo hivyo.
Tena mama,
Nakwambia kitu kimoja, tengua kauli yako hapo hapo.
Haitenguki.
Tengua hapo hapo. Hivi kwa kazi gani hasa kubwa hapa? Kazi gani hapa?
Hiyo hiyo.
Hiki kibarua hiki cha sekunde 2 tu hichi. Cha show time hichi. Ninachokwambia kitu kimoja mama. Mimi nina uwezo wa kuacha kazi hapa nikajipa mwenyewe hofa. Nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Huna jeuri hiyo wewe.
Aha, sasa endelea.
Hiyo jeuri wewe huna. Na kwa taarifa yako.
Wewe unafikiri kila mfanyakazi wa ndani sifuri eh? Si wengine namba 1.
Matafa. Dawa yako wewe inachemka. Dawa yako inachemka. Tajua.
Na ikishachemka sasa, mimi wewe ndio utakuwa wa kwanza kukunywesha. Na rasta zako utafikiri pweza aloparalyze. Huyu mama yako vipi huyu?
Ndio mwenyewe.
Ajitia Bob Marley. Na kashanitoa stimu yangu ya usingizi. Sasa mwache ajitie stimu ya Bob Marley, nitakuja nimnyoe rasta zile. Jinga.
Anko Matafa.
Ha?
Mimi naenda shule.
Haya mama, nenda shule. Na ukienda huko huo unapata goody goody tu eh?
Aya.
Haya. Jifanye Bob huyu. Sasa mimi nitamtia kipara na rasta zake awe kama Rais Mugabe. Huyu mwanamke vipi huyu? Mi hata siku moja sijatiwa singi hata na marehemu babu yangu mzee Pwagu. We mama wewe. Na rasta zako hizo. Mama.
Pete, naomba niwaishe shule. Tumeshachelewa.
Jamila, umefika saa ngapi?
Nimekuja muda si mrefu. Hivi leo tunaanza Kiswahili au English?
Tunaanza na Kiswahili.
Siku zote nanunulia wewe chakula. Leo nitakununulia mimi. Ungependa chakula gani?
Chips na kuku. Je, unaweza kuninunulia?
Ndio, naweza kukununulia. Tena nitakununulia na pesa.
Missed a penalty in the shootout.
Ah. We vipi?
Kwani umefanyaje?
Uone kama mimi naangalia TV afu unabadilisha? Aha, mnajiona nyinyi bora kuliko mimi eh?
Kwani wewe umeshasahau kwamba sisi ni bora kuliko wewe? Au yaani wewe ushasahau kabisa kama ni chokora? Hebu mpishege.
Yaani wewe mjinga, kukaribisha katika hii nyumba ndo ukafikiri wewe ni mtoto wa mzee Jabiri?
Yaani wewe kila siku unanifunga sasa leo nakufunga 10.
He, 10 mimi ndo 30 kabisa. Unatoka nje hata chakula hauli.
Nakwambia hivi utaona yani leo.
By putting Bayern 2 up.
Au 20 kabisa.
Unaona nishakufunga moja hilo. Hey, yaani mimi leo hilo si moja hilo.
Yaani mimi nishindwe? He.
Pressure's really on now.
Kama leo nitashindwa mimi ndo nitakuwa mwembamba kabisa.
Pete, naomba kiganja changu cha kulia kiwe na uwezo kama remote.
Sasa mbona TV imezima? Wewe umeshazima wewe TV.
Remote bovu. Hebu jaribu wewe kama.
Sasa mbona TV wenyewe mbovu mbovu?
Pete, naomba akibadilisha channel ije channel naitaka mimi.
Hebu subiri kwanza.
Aya, umerudisha channel. Ili halina akili, mimi nitamani nilitoe shingo lake.
Ah, basi chukua wewe ubadilishe. Mimi sina akili.
Si umeshaharibu na tuko nigemi janga la moyo.
Nimeharibu nini mlimoti wenyewe mbovu, mlimoti nitapiga mimi.
We vipi wewe unaumwa wewe? Toka huko. Kama umeharibu ndo umeshaharibu.
Tuondoke.
Aya, tutoke la wewe. Afu wewe jankali.
Pete we.
Pete, naomba unionyeshe begi langu lilipo.
Mwanangu, chokora Jamila leo nimemkomesha.
Bema. Mkomesha nini tena mama?
Nimechukua lifuko lake la madaftari nimeenda kulipiga moto huko nje.
Yaani mama leo umefanya vizuri. Sasa tumuone kwa kimbelembele chake cha kwenda shule. Sasa atabeba madaftari mkononi.
We nawe umerisi tabia zangu wewe.
Kani serious mama? Lisi mimi.
Mwanangu lisi bwana, yule mwenzako naye amezidi upole mno. Na ameenda wapi leo?
Kana huko kucheza.
Kaanza tena habari za kutoka nje.
Tamuweza yule.
Usipompata nani tena? Wewe mwingine mwenzio naye upole amezidi.
Kitabu nakipenda hichi. Naomba nifungulie. Kama hutaki, naenda kujisomea ndani.
Mama. Sasa ushakuwa Mungu eh?
Kwa nini?
Lazima nimemchomea moto madaftari yake na begi lake. Haya, mbona alipo pale? Kalibeba. Mwenye hapo yani leo nimemkomesha leo.
Hebu wewe nawe nyamazaga bwana wewe. Hivi wewe mtoto? Wewe mtoto mwanga nini wewe? Kwa nini mpaka saa hizi bado hujalala? Unachokisema wewe hasa ni nini? Hebu lala huko. Kazi kunimalizia umeme tu.
Pete, naomba unipe macho makali kama ya tochi ili niweze kujisomea.
Leo tunaenda kuangalia wanyama, simba, chui, tembo, nyoka wakubwa. Hivi wewe kuona?
Mimi nilikuwa naona kutokea kule, nimeona kwa mbali.
Kwa mbali. Sasa unaenda kuona kwa karibu.
Tena kimbia.
Kimbia watakucheka mwanangu, atasema wewe mshamba. Azee.
Wenzao wanaenda Mikumi wale kuangalia wanyama wale, swala, simba, tembo. Wote kwenda kuangalia wanyama wamekaa tu.
Sitaki.
Kwa nini sasa hutaki?
Kwa sababu nina maswali magumu ya hesabu natakiwa kuyajibu.
Kwa hivyo viswali vyako vigumu ndio vinakusababisha usiende kuangalia wanyama kama wenzio, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sawa, kwa sababu sijui unataka kwa kama mama Anna Makinda wewe. Lakini wenzio wanaenda kuangalia wanyama wale.
Wanaenda.
Haya mama. Kaendelee kuandika hizo hesabu zako.
Anko Matafa, usije ndani mara kwa mara, utanichanganya.
Na kuchanganya.
Ndio.
Sawa mama Anna Makinda, nenda kamalizie mambo yako. Lakini Jamila,
Abe,
ukishamaliza hesabu zako hizo kujaza jaza vitu vyako, uje pale chubingo tubadilishane mawazo eh?
Sawa.
Haya, nenda mama. Mtoto sijui anataka kuwa kweli huyu mama spika wa bunge mama Anna Makinda huyu. Kipata mtoto kama huyu mimi.
Pete, naomba univalishe nguo nzuri, viatu na miwani na saa, halafu nipeleke walipokwenda mama, Zamda na Zubeda.
Sanje, naomba chupa. Naomba chupa. Naomba chupa. Naomba mfuniko. Sanje, naomba mfuniko. Mfuniko huo.
Fanya kama hivi, yes. Karibu na ndani. Angalia kwa sile kaikamata huko. Nitakuja mbio huko. Peleka mdomoni. Amke mkono mtupu.
Sanje. Sanje. Achagua.
Nanyi mnataka kupanda? Watoto ni kila mkionacho mnakitaka, kila mtasema mama yenu ni bilionea jamani.
Analinga afu tena kama miwani mwenyewe hadi raha.
Basi Zubeda ndo kafa mwanangu mie, jicho limemtoka maskini. Hamu yote ya zui na kuisha eh?
Mambo.
Poa.
Nguo zako ni mzuri, yani inamaanisha umependeza.
Pendeza ndo kawaida yangu. Unaitwa nani?
Zubeda, wewe na mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jamila.
Jina lako ni zuri. Ningeomba tuunge urafiki.
Sawa, lakini nimekatazwa kuwa na rafiki maskini.
Mimi sio maskini. Mama! Mama!
Bei.
Eti si maskini?
We Zubeda nawe, kwani unaniuliza hivyo?
Huyo anaitwa Jamila, nimemuomba urafiki amesema mimi ni maskini.
Mwambie sisi sio maskini. Watoto bwana.
Kwa nini familia yako imekukataza usicheze na familia maskini?
Kwa sababu wengi wao wanakuwa na roho mbaya. Ukiweza kuwa nao karibu wanaweza kukuambukiza tabia hiyo.
Unayoongea mwanangu ni ya kweli. Hebu nikuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na dereva anayeniendesha.
Umependeza mwenyewe.
Asante. Muda umekwenda. Kwa heri, tutaonana siku nyingine.
Kwa hiyo waga unakuja hapa mara kwa mara?
Ndiyo, eneo hili ni la baba yangu.
Haya, afu nyinyi ndio mlikuwa mnang'ang'ania. Na sisi tupandishe yule mdudu, tupandishe yule mnyama. Huyu mwenzenu mali ya baba yake ile. Simeshamsikia? Sisi huku tumeingia, tumelipa hela, tumekuja kumlipa huyu mtoto kwa sababu ni ya baba yake. Alafu nyinyi mnalilia kupanda. Haya, kwanza tufanyege tuende nyumbani.
Hapa nina njaa.
Tutaenda kula nyumbani, tutakuta mfanya kazi wetu ameshatupikia hiyo.
Pete. Leo mama ameniagiza nipike chakula. Kwa hiyo naomba uniletee chakula kizuri.
Rafiki leo kajitahidi. Wewe wekea sahani yako, chakula sahani yako. Ashika na wewe. Jamila, leo nimekuita hapa kuja kula na sisi. Nataka ushuhudie mwenyewe walio na wenzako huko tulikoenda. Zubeda mwanangu, hebu mhadithi.
Nimewaona wanyama wengi. He. Na hivyo hapa nimempata rafiki anaitwa Jamila, ila sio wewe.
Na Jamila huyo hata mimi nimemuona anafanana kabisa na wewe, lakini tofauti yake mwenzako msafi, wewe mchafu. Na mwenzako mtoto wa tajiri, mwenzangu na mimi mtoto wa mtaani. Hicho tu ndo mnachotofautiana.
Baba yake Jamila ndiye anamiliki eneo la kufuga wanyama. Kwa hiyo siku nyingine tukienda tunaingia bure, atoe hata hela.
Hongereni kwa kupata rafiki anatoka katika familia ya kitajiri.
Unaona? Yaani maneno yake yanaonyesha kabisa kwamba ana chuki na wivu juu ya watoto wangu. Wewe binadamu gani usiokuwa na utu? Eh? Yaani Zubeda kupata tu rafiki anaitwa Jamila, wewe roho inakuuma. Utabaki hivyo hivyo na roho yako mbaya hii.
Na ndio maana Jamila akasema hivi hataki kucheza na marafiki maskini kwa sababu mna roho mbaya.
Ndiyo. Eh?
Baba huyo. Mama baba huyo.
Vyuku sasa. Vyuku mwanzo mwisho.
Mzee ya kazi.
Mheshimiwa. Mwendo wa vyuku sasa. Jamani.
Matata.
Naam naam.
Niambie. Hatari wewe mtu. Niliwamisi kweli na mji wenu wa Dar es Salaam, joto, foleni kila mahali.
Sasa humu mmetuletea zawadi gani baba?
Zawadi tena? Hilo sio la kuuliza. Zimejaa humu zawadi, sijui nini, vitu vyote nimewaletea. Na baridi ya Arusha nimekusanya nimewaletea.
We, yani raha tu. Na umekutana na wale watu wale ambao yule kijana yule anakuwaga kwenye redio yule.
Nani?
Wale bwana vijana wenye vinywele nywele vyao vimejaa wale.
Ah.
Baba.
Waji vituko, wazee wanako tunako.
Ewa. Na yule mwenzie yule.
Kale kadogo kafupi.
Kale kamwala kadogo.
Dogo janja yule.
Huyo huyo.
Ndio.
Huyo huyo. Hivi wale ni watu kweli? Watu wale.
Ni watu wa kawaida kama wewe na mimi tu.
We.
Isipokuwa wao wasanii tu, wanaimba, wanafurahisha mashabiki basi.
Jamani mimi ningemuona huyu.
Dogo janja. Katoto kanaongea sana.
Hapo vile vile.
Wewe utaniweka wewe.
Ah, nibebe nini tena?
Hapa kuna begi, vingine tutatoa baadaye kwenye buti nyuma.
Ah, sawa.
Ngoja niwaone ndani kwanza.
Hata mmetunyima nini huko tena?
Baridi tu.
We. Baridi tu. Wanafaidi hao wajinga. Yaani bosi wangu umenifurahisha ulivyoniambia umewaona wale. Yaani bosi umenifurahisha ulivyoniambia umewaona wale. Kwa hiyo bosi wangu unataka kuniambia wale watu kabisa.
Ni binadamu wa kawaida kama nilivyokueleza. Labda kinachozidi kwao ni hiyo kuwa na fani tu, wanaimba muziki majukwaani, wa mashabiki wanafurahi, wanapata pesa, kipato chao kinatokana na muziki. Yaani hivyo tu basi, si zaidi ya hapo.
Yaani jamani watu hawa. Kwa hiyo watu kabisa.
Ni binadamu kabisa kabisa.
Haya bwana.
Haya. Siku moja nitakuchukua nawe ukacheze, ukawaone, ukafurahi nao pamoja.
Ah, nitafaidi wewe. Nitajidaije? Nitalingaje?
Haya. Hello wenyewe. Jamani, zawadi zinaisha huku. Oh. Hello my sweetheart. Ah. Nimefurahia kukuona. Halafu imekuwa bahati umekuwa wa kwanza kujitokeza. Ehe, niambie. Mama amelala, amepumzika?
Ameenda mjini.
Amekwenda mjini. Aha. Sawa. Na ndugu zako Zubeda na Zamda?
Wameenda tuition.
Wamekwenda tuition?
Ndiyo.
Haya, hebu njoo kwanza. My lovely daughter. Hebu niambie, kwa nini wewe haujaenda tuition kama wenzako?
Sihitaji kwenda tuition kwa sababu ninachofundishwa shuleni kinanitosha.
Aha, kwa hiyo unachofundishwa shuleni kinakutosha.
Ndiyo.
Uko vizuri kabisa. Sawa, na hebu nidokeze. Mmeishi vipi na mama wakati sipo? Amekupenda? Alikujali? Uliishi kwa furaha?
Kawaida, maisha sio mabaya wala sio mazuri.
Sawa, twende ndani.
Kwa nini baba ameniuliza swali kama lile? Amegundua nini? Nani amemwambia kama mimi ninateswa au kunyanyaswa? Mama amekwenda wapi? Maswali yote ninayojiuliza sina majibu yake. Cha muhimu ni kujua mama yuko wapi hivi sasa.
Pete, naomba unionyeshe mama yuko wapi na anafanya nini.
Dawa nilizokupa zimeharibika.
Mganga, usiniletee mbwembwe. Zimeharibika, kazi haribu nani?
Ile nyumba ina zindiko. Pale ulipoenda kuchimbia ile dawa kuna zindiko ndilo liloharibu zile dawa.
Sasa wewe utanisaidiaje mimi?
Kabla ya kusaidia mumeo karudi.
Eh? Amerudi? Mbona amerudi ghafla bila taarifa? Kuna tatizo gani?
Yule kijakazi wako Sara ulimfukuza ndiye alimpigia simu mumeo na Jamila kamweleza kila kitu.
Na ndio mimi nilijua swala kama hili litakuja kujitokeza. Nilijua tu. Sasa nasema hivi, huyu Sara, huyu Jamila, mimi nataka wote wafe. Potelea mbali, kama ni dhambi ni mimi na Mungu wangu.
Usala mwepesi sana, Sara mwepesi sana chini ya jua. Ila huyu Jamila sijui kuna kitu gani kinachomlinda.
Mganga, Jamila mtoto mdogo atalindwa na nini? Na Jamila mwenyewe jinsi alivyo. Eh? Sasa unataka kuniambia kwamba hii kazi imekushinda?
Mimi ndio kisegesege, mimi kisegesege. Sishindi na kitu chochote chini ya jua. Mtoto mdogo kama yule anishinde. Ngoja nikusanye mambo yangu hapa, niyaweke vizuri. Nikipiga na kama nikimkosa basi akachinja mbuzi ili atoe nuksi.
Twende tufanye kazi basi.
Shika hiki kisu. Hiki kisu nakupa. Umeona haya maji? Kwenye haya maji utatoka sura ya Sara au Jamila. Wa kwanza utakayemwona kwenye haya maji unachoma kwa nguvu. Utakapoona maji yamebadilika kuwa mekundu, ujue mbaya wako tayari tushamuua.
Na kama maji haya hayatabadilika kuwa mekundu,
Mbaya wako utakuwa hujamuua bado.
Sasa tutafanyaje?
Na ni kukaa na kusubiri kubadilisha tiba. Kuangalia tu.
Pete, naomba akitazama kwenye maji aone sura za watoto wake.
Mbona naona sura za wanangu nani Zubeda na Zamda?
Sura za wanao?
Eh.
Utakuwa umekaa sehemu mbaya. Njoo mkono huu. Toka. Hujamuua bado.
Sasa tutafanyaje?
Na ni kukaa na kusubiri kubadilisha tiba. Toka huko. Gosoa huko. Ah, mganga mtu nyuma ipita mbele huko. Choma kwa nguvu, kwa nguvu sasa. Choma.
Mganga, naiona sura yako.
Sura yangu mimi?
Sura yako.
Nishaona mtoto anataka kunichezea.
Wakitaka kubadilisha dawa, itokee fimbo na kuanza kuwachapa na kuwafukuza kila wanavyokimbia.
Ila dawa yake.
Zamda na mwenzako Zubeda, hivi mnafahamu kuwa nyumba iliyojaa amani na upendo huwa imebarikiwa na Mungu?
Ndio tunajua.
Na kinyume chake, nyumba iliyojaa chuki na ikakosa amani na upendo huwa inakosa baraka kwa Mungu. Mnafahamu?
Ndio.
Vema sana. Sasa kama mnafahamu, ni kwa nini mna chuki na wenzenu Jamila?
Haki ya Mungu baba, si hatumchukii huyo Jamila, Mungu.
Wewe Zamda wewe. Wewe kwa nini unakuwa umuogopi Mungu wewe? Eh? Hivi unafikiri Mungu ni kama kitu cha kuchezea chezea tu kama hivyo vitoe vyenu mnavyochezea? Kitu unafanya alafu unakataa hivi hivi live. Sasa binadamu gani wewe? Au kishetani kitoto? Bo.
Baba, ukimsikiliza Jamila na Uncle Matafa, nyumba mzima utachukia.
Nini?
Hapana, mimi sio namsikiliza tu Anko Matafa na mwenzake Jamila. Lakini ninaona yani ninaona kuna dalili za kutosha kabisa kwamba kuna chuki ipo katika nyumba hii na upendo na amani umekosekana.
Huyo baba ni muongo, si hatumchukii.
Hebu nyamaza alafu. Kwa sababu kusema kwako tu huyu Jamila ni muongo ina maana hapo kuna dalili zote za chuki. Alafu sio vizuri. Sio vizuri kabisa kwa sababu nyinyi ni watoto wema. Watoto wema wanakuwa na mapenzi, wanakuwa na mapendo kwa wenzao. Hello. Mwenzetu hujatuona au? Njoo huko. Ulikuwa wapi? Ninaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Nilienda kwa mganga.
Ulikwenda kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga?
Nilienda kutafuta dawa kwa ajili ya kupata mtoto.
Yaani mtu mzima kuongopa mbele ya watoto, hata huoni aibu, huoni haya wewe? Yaani uliyetoka kwa mganga unarudi hapo unaonekana wazi una dalili kama umetoka kupigwa. Na unaonekana umetoka kulia, macho yako ni mekundu. Alafu unadanganya hata mbele ya watoto. Yaani mtu aliyezoea uongo ni uongo kila siku tu. Ninaomba useme ulikuwa wapi? Naomba tueleze kweli, ulikuwa wapi? Na kwa nini upigwe? Kwa nini utoke damu? Kwa nini alama za kupigwa?
Mimi nimetoka kwa mganga, aliyenipiga ndio jinamizi, sijui jinamizi, sijui shetani. Aliyenifanya mimi nikose kupata mtoto.
Pete, naomba umwadhibu mama mpaka aseme ukweli.
Nitasema niache usinipigie.
Unajua unatuchanganya, unataka kusema nini?
Nilikuwa kwa mganga sio kutafuta dawa ya mtoto. Ai. Nenda kutafuta dawa ya kukufanya wewe chini ya himaya yangu.
Yaani uniweke mimi chini ya himaya yako?
Na kila nitakachosema unisikilize. Hata kama kikiwa kibaya, kikiwa kizuri unisikilize. Nisamehe mume wangu mimi, nisamehe mimi, sitarudia tena.
Mimi siwezi kukusamehe wewe mpaka ueleze sababu kuu hasa, kwa sababu kipo kitu lazima. Sababu kuu iliyokuamrisha wewe kwenda kwa mganga, yani hicho kitu cha ziada, kwa sababu ulikosa nini katika nyumba yako? Kitu gani umekosa hapa? Hebu elezea.
Na nitaka mateso ambayo unamfanyia Jamila wao yafurahie, usichukie. Na nitaka kuambia tu mfukuze humu ndani, unikubalie usikatae.
Kumbe ninaishi na shetani humu ndani.
Tena huyu mwenye mguu mmoja kabisa, jinamizi.
Amekukosea nini binti mdogo kabisa? Hali hata kilo moja kwa siku. Ana kitu gani? Hana anacho kitu. Maajabu ya ulimwengu.
Mama, mbona hukumwambia kama ulitaka kuniua mimi na Sara?
Muongo, mama hawezi kukuua wewe na Sara.
Kelele, siongei na wewe. Mama, hivi kwa nini ulifikia kiasi cha kutaka kuniua? Kosa langu ni kukaa hapa au kumuita Boss Jabir baba? Kumuita baba haileti maana kwamba nitakuwa mlisi wa Boss Jabir. Nilichotaka kutoka kwenu ni kunisaidia Kuweza kupata elimu itakayonisaidia katika maisha yangu. Mambo mangapi mabaya ulionifanyia, yote hayo sikutaka kumweleza Bosi Jabiri, nikihofia kuvunja ndoa yenu. Ulininyima chakula, ulinipiga bila kosa lolote, ulinitumikisha kazi kama punda, lakini yote niliyavumilia.
Jamila, hivi hebu nieleze, ulijuaje kwamba mamako huyu pamoja na kisirani chake na mabaya yake haya alikwenda kwa mganga ili kukuua wewe na Sara?
Nilikuwa uani nikitafakari kile ulichoniuliza.
Na ndio mimi nilijua swala kama hili litakuja kujitokeza. Nilijua tu. Sasa nasema hivi, huyu Sara, huyu Jamila, mimi nataka wote wafe. Potelea mbali, kama ni dhambi ni mimi na Mungu wangu.
Huyu
I see.
Mama, nilichoongea ni uongo au ukweli?
Jamila ameongea ukweli. Jamila, mimi ni binadamu. Naomba unisamehe. Nisamehe Jamila, mimi nimekosea. Naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe, sina kinyongo na wewe.
Kweli. Asante. Asante Jamila. Mume wangu nimekukosea. Nimekukosea wewe. Nimemkosea mwanao Jamila. Nimewakosea ni wote. Nimemkosea na Mungu wangu. Naomba unisamehe. Naomba mnisamehe wanangu. Matafa, naomba unisamehe mimi.
Wewe siku unaniambia mimi kada yangu inachemka. Nilikwambia mimi mama kwamba mimi nitakunywesha wewe kabla wewe kuninywesha mimi. Sasa naanza kukunywesha kikombe cha kwanza.
Yaani mimi kwa upande wangu siwezi kukusamehe wewe mpaka nijue tatizo ni nini ukamchukia kiumbe huyu wa Mungu. Mtoto mdogo sana huyu kama watoto wako tu. Ipi sababu kuu hasa ikakutoa imani na kufanya na kama vile mja wa motoni? Yaani sielewi mimi. Yaani sababu yako kuu yani. Umenisikitisha sana mimi.
Jamila mimi sikumpenda toka siku ya kwanza ulipomleta humu ndani. Nilipomwona tu Jamila, nilisikia hasira iliyokuwa inatoka ndani ya moyo wangu. Na mbaya zaidi, baada ya kujua kwamba Jamila ni mwanao, ni damu yako, hasira zangu kwake ziliongezeka, nilizidi kumchukia. Na ndio maana yote akatokea.
Damu yangu?
Ndio, Jamila ni mwanao. Jamila ni damu yako.
Mbona unazidi kuongeza mambo ambayo hatuelewi? Yaani kwa nini siku unaifanya inakuwa hivi? Kwani yani unanithibitishiaje mimi au yani mbona unaongea mambo ambayo hayaeleweki? Jamila mimi ni mtoto wangu kivipi?
Mimi sijui hata nianze vipi kukuelezea. Nashindwa jinsi ya kukuelezea.
Kama huwezi kuongea basi Pete taongea ukweli.
Bora. Ha, bora.
Pete, naomba ongea ukweli juu ya swala hili. Kila mtu asikie.
Sauda.
Abe dada.
Nafahamu fika kwamba unatembea na mume wangu na hapo ulipo una ujauzito wake. Hivyo nataka uwe mbali naye. Vinginevyo nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutokisahau maishani mwako.
Aliyekwambia kuwa mimi nimetembea na mume wako na pia nina ujauzito wake ni nani?
Nimeambiwa na mganga. Mume wangu Ametembea na wewe ili apate mtoto wa kurithi mali zake. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Hivyo basi, nahitaji uwe mbali naye, vinginevyo utakuja kuniona mimi mbaya. Na ningeweza kukuumiza, ila kwa sababu najua Mr. Jabiri ndiye aliyekushawishi wewe kutembea naye, na ndio maana nimekueleza hivi kirafiki. Huna haja ya kuogopa endapo tu utafata hichi ninachokueleza. Lakini ukijifanya mjanja, maisha yako yatakuwa mashakani.
Sitakuwa karibu naye. Hata hivyo hajui kama mimi nina ujauzito wake.
Yes. Na nataka aendelee kutokujua kwamba wewe ni mjamzito, ili mimi na yeye tupate uchungu wa kutokuwa na mtoto. Unaweza kwenda. Kuanzia hii leo sitaki kukuona nyumbani kwangu na hata haya maeneo. Sawa?
Dada, naomba unisamehe, nitaenda wapi?
Sihitaji kusamehe mtu kama wewe.
Dada,
Na ndio maana nimeongea naye kirafiki.
Ishie tena ukome. Sina muda wa kukusamehe kama wewe.
Se. Ama kweli Mungu ni wa ajabu sana. Yaani binti aliyekimbilia kwenye gari langu kwa ajili tu ya kuweza kuunusuru mkate wake, kuinusuru riski yake, huku akiwakimbia vijana wenzake ambao wanataka kumnyang'anya huo mkate aliofanya kuwa ndio mlo wako wa siku ile. Leo kumbe anaenda anakuwa binti yangu, damu yangu. Ah, Mungu nakushukuru sana. Wewe ni mwingi wa rehema, una mengi miujiza na mengi maajabu. Tukuache tu Mungu, we Mungu.
Mungu mkubwa.
Mwanadamu anaweza kufanya mambo mengi sana, lakini Mungu anabaki kwa Mungu. Hey. Mwanangu Jamila, hebu njoo karibu yangu. Mungu tukuache tu. Nakushukuru sana kwa muujiza huu ulionifanyia, kwa sababu sikutegemea jambo hili kunitokea. Sikutegemea huyu angekuwa ni binti yangu. Nakushukuru sana Mungu wangu, nakushukuru kwa kila jambo na neema yako. Mwanangu, hebu nieleze pete hiyo ya ajabu ambayo umekuwa ukiitumia, wewe umeipata wapi? Kwa sababu mimi baba yako sina asili nayo.
Nimeokota kwenye shimo mama aloniagiza nichimbe.
Katika hilo shimo ndio ukaipata hiyo pete?
Ndio.
Hilo shimo ulikuwa unataka kufukia nini? Unataka kulitumia kwa ajili ya kazi gani?
Kuweka ile dawa ambayo nilichukua kwa mganga ya kukufanya uwe chini ya himaya yangu.
Ama kweli makubwa haya. Makubwa haya. Hivi mimi nikiwa chini yako wewe utapata faida gani?
Jamani.
Ni faida gani utaipata mimi kuwa chini yako? Hebu angalia sura yake. Yaani mimi sijui kwa nini kila mwanamke anayempata anakuwa na maajabu ya kipekee yake. Sasa sielewe huyu pamoja na Zuena nani ambaye ni bingwa wa ushirikina. Sijui sasa.
Huyu mkali. Huyu. Huyu kamfunika Zuena huyu. Tena huyu ni zaidi ya Zuena baba. Huyu Jakamoyo Ili.
Kweli Jakamoyo?
Huyu hatari bwana. Huyu kamfunika Zuena huyu.
Jabiri mume wangu, kama kulia nimelia sana, kusononeka nimesononeka sana, na kuhuzunika nimehuzunika sana, lakini bado nakuomba msamaha. Naomba unisamehe. Ninaahidi kubadilika, nitakuwa mke mwema. Nitampenda Jamila kama ninavyowapenda watoto wangu wengine. Na kudhihirishia hilo, mimi kuanzia sasa nitaanza hata kuswali. Jamila, najua nimekutendea mambo mengi mabaya sana ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya, na kuyahesabu siwezi, ni mengi mno, lakini naomba unisamehe. Jamila, naomba unisamehe.
Tena uishi hapo hapo. Uishi hapo hapo. Jamila mama, huyu usimsamee kamwe. Huyu. Hivi unakumbuka Jamila kwamba huyu ndio alikuwa akikupiga wewe na anakuburuza buruza wewe? Si ndio huyu? Huyu si ndio anakuzuia wewe kwenda shule? Na huyu si ndio alikuwa akufanyisha kazi kama punda huyu? Umesahau leo? Hivi mara ya mwisho ulisahau alivyotoka na vile vitoto vyake vile akatoka na vile wanaenda Mikumi kuangalia wanyama, si ndio huyu? Au umemsahau?
Sijasahau, nakumbuka.
Good.
Ila tena mimi nilienda.
Wewe ulikwenda, acha uongo je. Wewe walikuacha pale ukawa umefungua ndani kama kuku mle ndani, wewe ukajitia unajisomea somea hisabati. So wewe umeenda kwa muda gani? Mimi si nilikuwa getini pale.
Na wewe ulikwenda kuangalia wanyama?
Na mimi nilikwenda.
Sasa wewe jishaue, huyu jini huyu akishabadilika huko anakuja kujifanya kwa malaika. Sasa mwache aje akuchome kwa mara ya pili. Sasa hivi anakuwa roboti. Mwanzo kaja kijini jini, sasa hivi anakuja kiroboti roboti huyu. Sasa mwache. Jinga wako na wewe. Nyaka. Huko.
Pete, naomba univalishe mavazi kama nilivyovaa siku tulipoenda kuangalia wanyama.
Hao kwa matwins hao.
Mama, Zubeda na Zamda mkumwona mtoto amevaa kama hivyo?
Tumemuona.
Kabla sijapata pete, mlikuwa mnanitesa sana, lakini baada ya kupata pete, maisha ni haya mustarehe. Baba, naomba umsamehe mama, ila nami na ombi langu moja.
Ndio mama, ombi gani? Niambie tu. Wewe yani hapa wewe niambie chochote, mimi nakubali tu. Nakubali mwanangu. Umeteseka sana unajua?
Kwa vile Zamda na Zubeda anaishi maisha ya furaha kwa kuwa na mama anayewapenda kwa dhati, na mimi naomba ungenitafutia mama anayenipenda kwa dhati.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Mama, hilo unajua hilo sio tatizo. Yaani kabisa, kwa sababu nafasi hiyo ninayo. Na uwezo wa kufanya hivyo pia ninao. Hata dini yangu inaniruhusu. Lakini mama, wasiwasi wangu ni kuwa karne hii ya 21 wanawake wale ambao wanapendeka na nikimuoa kumleta kwako labda kama atakupenda ni wakubahatisha sana. Labda kama ungeongea ushauri mwingine.
Yupo anayenipenda na kunijali kwa dhati. Kama ukikubali nitamleta ili umuone.
Mlete tu. Mlete.
Haya basi sawa. Hey.
Sawa.
Sara.
Jamani,
Nzuri Sara.
kawa kibonge.
Jamani.
Ha?
Shikamoo bosi.
Marhaba Sara, habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Jamila, ujambo?
Ya.
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Baba,
Ndio mwanangu.
mwanamke mwenyewe ndo dada Sara.
Ha? We.
Jamila, unaonifanyia ni unyama ambao yani hata niliokufanyia mimi ni mdogo. Yaani huo ni ubinafsi mkubwa sana.
Unamwambiaje mwanangu? Ninaomba funga mdomo wako. Huwezi kumnyanyasa mwanangu na kuongea maneno hayo mimi nikiwepo. Yaani yote yalopita nyuma, kama ningekuwepo usingesubutu kumfanyia hivyo vitendo vya ajabu mwanangu. Huyu ni mtoto, ni binadamu huyu, anastahili kupata matunzo mazuri. Vipi unamnyanyasa? Tena unyamaze kabisa. Mwanangu. Kwa hiyo Sara ndo anafaa kuwa mama yako.
Ndiyo.
Alikupenda, alikutunza, alikuonyesha kukujali.
Ndiyo.
Kaa mwanangu. Hebu pumzika mwanangu. Mimi nakupenda sana. Sara, ni siku nyingi zimepita hatujakutana. Lakini mwanangu amekupenda sana. Ameona kuwa wewe unastahili sasa kuwa mama yake. Yaani mke wangu mimi badala ya huyu mama. Umenielewa sijui? Ninaomba ukubali ombi langu kwa sababu sitaki mwanangu kauli yake ianguke.
Sasa jamani, inawezekanaje mimi nikaolewa na bosi wangu?
Hayo ni ya kawaida. Unachotakiwa kufanya nikubalie ili nianze utaratibu wa kuonana na wazazi wako, nipange nao ili jambo la heri lipite.
Basi.
Hili ni jambo la heri.
Basi.
Jambo la Mwenyezi Mungu.
Wewe tulia. Tulia usikie vitu.
Kwa sababu ulimpenda na kumjali na kuona kuwa huyu naye ni binadamu. Binadamu anastahili kujaliwa, kupendwa, kuthaminiwa. Umeona? Hebu kubali mama, kubali.
Kubali mama.
Hebu samahani, naomba kwanza nyote mnisikilize vizuri.
Ndio.
Mnisikilize na iwaingie akilini na mnielewe. Mama. Mama Zamda.
Mama, si unaitwa wewe?
Ninaongea na wewe, unanisikia? Vizuri kama unanisikia. Unarudi nyumbani kwenu kwa kipindi cha miezi 9.
Ewa.
Nakupa hiyo miezi 9 ya likizo ya ndoa. Sitaki, naomba sikilize.
Sikiza.
Nakupa likizo ya miezi 9 ya ndoa. Urudi nyumbani kwenu wewe na binti zako. Halafu utakapoona kuwa sasa unastahili kuwa mke wangu, unastahili kuwa mama wa huyu mtoto, ukimtunza na kumjali, tutafikiria namna ya kukurudia ili uwe mke wangu tena.
Lakini hata hiyo miezi 9 yenyewe uliompa naona kama vile bado midogo midogo. Huyu atajirekebisha miezi 9 huyu kweli huyu?
Alafu haya kuhusu. Sasa mimi nikienda kule nani ataenda kunitunza? Ataenda kunitunza nani?
Ninaomba hey. Sitaki maneno mengi. Ninaomba amka, chukua watoto uende nyumbani.
Nyinyi
Watoto mtanisamehe, watoto wazuri eh? Ninaomba mwende na mama nyumbani kwa sababu hamwezi kukaa hapa tena na sisi.
Hata dini wala haipendi mambo kama.
Hiki kibonge ndo kijeuri hichi. Hichi kijeuri hiki ndo kinamlisi kabisa mamake.
Sheria za ndoa, sheria za nini, tutajua huko huko.
Lazima unipe hela ya eda mimi hapa.
Ni sawa, lakini ukapumzike na roho yako mbaya isiyostahili.
Hela yangu naitaka.
Naomba uende nyumbani, sitaki maneno mengi.
Sawa mama. Jamani, haya njoo kae na mwenzio kubwa. Muongee na mtoto wenu.
Nakupenda mwanangu.
Nenda
Yaani kwa kweli umekuwa jina
mama mwenye nyumba.
unafanana kwa
Kibonge. Yaani nyumba imekuwa nyepesi.
Jamani, poleni, poleni sana. Hey, tuliishi na shetani ndani ya nyumba.
Sana. Sana.
Binti yangu ameteseka kweli. Finally Mungu amekuleta katika neema.
Lakini jamani, yani Mungu kweli ni mtu wa ajabu.
Uliona kama haiwezekani?
Yaani sikuamini kama naweza nikaolewa na bosi wangu.
Ibilisi hana nguvu mbele ya ukweli, hana nguvu mbele ya Mungu, hata ingetokeaje.
Sana. Yote hiyo kazi ya nani? Jamila.
Ya Pete.
Pete. Ningeipata mie hiyo, ningeomba niwe Ulaya.
Hujaacha tu na wewe.
Huyu hawezi kuacha. Huyu kipaji kabisa kutoka kwenye damu. Anatakiwa kuwa mchekeshaji unajua huyu.
Mm.
Ni na?
Twendeni tukale. Twendeni tukale.
Mm. Umeandaa chakula?
Nyi twendeni tu.
Mambo ya nini?
Tende mwanangu, tende. Ah, mama huyu jamani.
Mama mwenye nyumba mwenyewe Sala.
Mama. Sina hapa peupe kote hakuna kitu jamani. Tunafanyaje?
Jamii una makusudi wewe.
Hivi mama, kwa nini tusiende outing just for dinner tu kwa ajili ya usiku huu? Ili pia umfurahishe mama na wewe mwenyewe. Maana unajua leo ni siku maalum eh?
Machani labda na maana yake.
Leo nataka niwape ofa.
Wanataka kutupatia ofa. Haya.
Pete, naomba chakula kizuri atachokipenda.
Ewa, eh?
Jamila wewe.
Ndio maana mimi kipua changu kwa sikia kama kina sheki sheki hivi. Kumbe vitu vinakaribia.
Kilichobaki sasa watu hapa ni kula basi.
Tupambe na tusherekee.
Mwanangu nakushukuru sana. Nakupenda.
Ah!
Umeonja ni chakula kweli?
Wewe hiyo pete yako kweli mtu unalala njaa hiyo?
Ah.
Ya kwanza nionje kabisa kama hiki kitu original kwio au vipi? Tukatuwekea plastic surgery hapa. Original.
Eh?
Kwio. Kwio. Hasa kesho mama pilau na nani na nyama choma.
Siku moja naweza nikalala nikajikuta niko Ulaya, nimepelekwa tu.
Na mwanawe.
Nakupenda mwanangu, nakupenda sana. You are my everything.
Ah, jamani.
I love you. Nikuwekee mama, nikuwekee hii.
Pete tu.
Eh? Nikuwekee? Yes. Yeah, mama. Yeah.
Nini?
Umekuja na mguu mzuri.
Yeah. Ah, weka mwenyewe bwana.
Siku moja moja na mimi mkiwekea.